Ufike, lazima ujithamini, lazima ujitambue. Mimi sijaanza leo kugombea. Nimegombea 2010 na Profesa Maki Mwandosya, tulikuwa wawili tu. Kura hazikutosha. Nilitukanwa, nilibezwa, nilisemwa, lakini niliangalia zaidi ya miaka 100. Sikuangalia kwamba lazima nipate. Kuna wengine wanakuja, kuna watoto wangu, kuna rafiki zangu, kuna koo zangu, kuna wajukuu zangu. Nikashindwa. Nikaja mwaka 2015 nikashindwa. Nikaja 2012 niligombea UNEC Mbeya mjini nikashindwa. Lakini hakuna hata siku moja nilimlaumu mtu kwamba aliyenisababisha nikose kura ni fulani. Hapana. Nilijua wakati wa Bwana bado. Mjipime ndugu mwenyekiti na ndugu wajumbe. Mkoa wa Mbeya upo? Umoja wa vijana upo haupo?
Haupo.
Umoja wa vijana upo haupo?
Haupo.
Upo. Matendo yake yakoje?
Si mazuri.
Matendo yake yakoje?
Sio mazuri.
Mkoa wa Mbeya leo hii hamna mtu yoyote atayetoka hapa akaenda vikao vya juu au uchaguzi wa ngazi ya juu akashinda. Akashinda. Kwa sababu mnaondoka na fikra si za mkoa wa Mbeya, mnaondoka na fikra za mikoa mingine, za maono ya watu wengine. Na Mbeya ndio mkoa ambao ulikuwa unaogopewa, unapewa heshima. Kwamba products ya Mbeya hata wanafunzi kiingia darasani, hata watendaji, it was the best. Lakini Mbeya ya sasa haipo hiyo. Kwa nini? Kwa nini? Tunatumika mno. Mitandao mingi mnaosema propaganda, ndugu mwenyekiti, mingi inatumika isivyo, pamoja ninyi mnasema propaganda. Mingi inatumika kuwanadi watu wasiokuwa na sifa. Inanadi na wanadi watu wala rushwa namba moja. Inawanadi watu ambao hawana hata fikra, hawana hata maono ya kuifikisha kesho Mbeya. Tunadani tunawanadi wala rushwa, lakini wa kweli na wacha Mungu na wachapakazi wote hatuwataki. Kisoma Pilato anasema watu wote wenye akili timamu, wachapakazi wenye weledi hawataki kugombea siasa. Lakini wale wajinga wala rushwa ndio wanagombea kwa sababu wana uwezo wa kuthubutu. Leo hapa vijana wengi sasa hivi ukisema nenda kabomoe, nenda jengo lolote unaliona, hata kalipige mawe jengo la NIHF lianguke, upewe shilingi 200 utakubali. Vijana wa sasa hivi ukisema chukua mawe kampige Mheshimiwa Rais utakubali. Tumeingia na tamaa ya ovyo isiyokuwa na tija kwa taifa letu. Kijana, lazima upandwe mbegu ya uzalendo kwa taifa lako, uwe tayari kufa kulipigania taifa lako. Kijana, upandwe mbegu ya uadilifu, kupewa majukumu yafanye kwa uwezo wako wote, bila aibu, bila kuogopa. Lakini utaifa wako, sizungumzii serikali, nazungumzia utaifa wako. Utaifa ni inclusive, uwe chama gani, uwe dini gani, mito, maziwa, bahari, mimea, nini, vyote vinaunganishwa. Lakini unaposema serikali ni ile iliyoko madarakani, kwamba inapoondoka serikali ile inakuja chama kingine, lakini taifa linabaki kama lilivyo. Zambia haipo union, inakuja vyama hivi vinne, lakini taifa liko la Zambia. Malawi iliondoka, Malawi Congress Party cha Banda kimekuja mwaka huu baada ya miaka 30, lakini taifa la Malawi liko pale pale. Na ninyi lazima mlilinde taifa lenu kwa gharama yote inayostahili. Moja ya kulilinda ni kujitoa kufanya kazi kwa kadiri ya uwezo wako wote, kwa kufuata maadili na utashi wa nchi, kwa kufuata misingi ya nchi. Hebu fikiria umekula rushwa leo au umeiba, wakipiga mluzi unafikiri polisi, unaanza kushtuka. Lakini kama una amani hakupi shida. Hivyo ndugu zanguni, lazima tuweke mawazo ya miaka 100 na ukubwa. Kienda Marekani sasa hivi, hata ingetokea shida ya miaka 30 au 100, taifa lao lina survive. Wanaweka akiba. Sisi Benki Kuu tuna reserve sasa hivi ya nchi ya miezi 6, kwamba hata usipofanya kazi ikitokea shida, usipofanya kazi tukae tule miezi 6 tu. Baada ya miezi 6 Tunakufa kama panzi. Lazima mafanikio tunayaona tuyainde kwa gharama yote inayostahili. Ndugu mwenyekiti, nategemea hii Mbeya CCM for Life itakuwa chachu ya mabadiliko, itakuwa chachu ya kuitengeneza Mbeya mpya, itakuwa chachu ya kuitengeneza Mbeya, lakini in connection na taifa letu.
Naitwa Neema Mwampeta, natokea Tukuyu. Mimi ni mjumbe katika Mbeya CCM for Life. Leo tumekuja katika kikao cha kuonana na mjumbe wa Halmashauri Kuu ya Taifa, Mheshimiwa Mwakajumilo. Katika mengi ambayo ameandaa ni pamoja na kutuasa tufanye kampeni za kistaarabu, kutokana kwamba wengi tunajua mwezi wa 10 tutafanya uchaguzi wa rais, tutafanya uchaguzi wa bunge pamoja na madiwani. Hivyo ametuasa tufanye kampeni za kistaarabu ambazo zitakuwa sio za matusi, lakini pia tunatakiwa tujenge hoja. Tunapotoa hoja zetu zisiwe zile za kutukana watu. Tunatakiwa tusimame katika hoja, ikiwa ni pamoja na kuelezea mazuri ambayo rais wetu ameyafanya kwa kipindi cha miaka 5. Ushauri wangu kwa vijana, mimi kama mama na washauri vijana wasikubali kununuliwa. Wakumbuke hiki tunachoenda kufanya kuchagua kiongozi wa miaka 5 ni zaidi ya ile hela ambayo watapewa. Utapewa leo 100,000, lakini baada ya wiki itaisha. Lakini kama utafanya makosa ya kuchagua kiongozi asiyefaa kutokana na kwamba wewe umenunuliwa, ina maana hiyo itatugharimu miaka yote 5 hadi tutakapokuja uchaguzi mwingine mwaka 2025.
Kwa majina naitwa Pelvis William Dagala, ni mwenyekiti mstaafu wa tawi la Chuo Kikuu Mzumbe na pia ni mmoja kati ya wajumbe wa CCM Mbeya for Life. Kulingana na kikao cha leo ambacho nimejifunza na ambacho ni kikubwa na chenye maslahi mapana kwa taifa letu kutoka kwa mneki wetu wa mkoa Dr. Isaac Mwakajumilo, ni vijana kuwa wazalendo, kujenga uzalendo na kuweka utaifa mbele kuliko ajenda za watu binafsi, na pia kuweka ajenda za Chama cha Mapinduzi mbele, kwamba tuangalie chama kinataka nini na si mtu anataka nini, au tukawa wafuasi wa mtu fulani tukatekeleza, tukaacha au tukayaweka pembeni maslahi ya chama pamoja na taifa letu. Na juu ya vijana kununuliwa, ni tatizo ambalo lipo. Wanatumika sana kisiasa, wengine ni wanachama wa kawaida wanatumika kwa ajili ya kuwavusha viongozi fulani katika daraja fulani, na wengine unakuta ni viongozi wa chama wanatumia mianya yao kutumika na hivyo kupoteza ile haki kwa wananchi, na inakuwa ni sehemu kama ya rushwa, ni aina fulani tu ya rushwa ambayo kimsingi inanyima haki wananchi na raia wengine kupata mahitaji yao ya msingi. Mfano, katika chaguzi za kura za maoni, wako viongozi baadhi kwa kununuliwa, kwa kujua, wamejaribu na wamethubutu kuwa mamluki, tuseme ni mamluki kwa sababu wamekubali kununulika na kutumika kwa watu fulani, lakini si kutumika kwa maslahi ya Chama cha Mapinduzi. Mfano, kuna taarifa mbalimbali, kuna watu ambao walipitishwa wakawa namba moja katika kura za maoni, lakini kule vikao vya juu vya Halmashauri Kuu ya CCM Taifa vimeweza kuwakata kutokana na taarifa ambazo kule zipo, aidha kwa rushwa au kwa masuala mengine. Kwa hiyo vitu kama hivi ni vitendo ambavyo ni hatarishi kwa jumuiya ya Umoja wa Vijana, kwa Chama cha Mapinduzi, na pia si uzalendo kwa taifa letu.
Usisahau kusubscribe chaneli yetu kisha gonga alama ya kengele kupata notification zaidi.